Fire is on you. In the mighty name of Jesus. Lekaboshita labaganda. Lekarababoyanda. Spirit of oppression, leave him. Spirit of oppression. Achilia maisha yake. You spirit of oppression. Right now, in the mighty name of Jesus, I command you to leave him. The Bible says, whoever the Son sets free is free indeed. Nira inavunjika, uchawi inaharibika, madhabahu mbaya inavunjika, ngome zinaharibika katika jina la Yesu. Raba shanda raba ganda, ninakufungua sasa, ninakufungua sasa, ninakufungua sasa, ninakufungua sasa. Oh, rekaboshita rabaganda, ninakufungua. Yes, ufunguliwe sasa. Be set free. Roho ya kuonewa, achilia maisha yake, achilia hatima yake, achilia maisha yake. Yes, achilia maisha yake. Ninakukomboa sasa. Likaboshita la baganda. Ninakomboa nafsi yako, ninakomboa future yako.
Mwachilia, mwachilia, mwachilia,
Mwachilie. Wewe ni nani? Who are you?
mwachilia.
Who are you? Sema haraka, wewe ni nani?
Laana, laana,
Atore tau.
laana, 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 laana,
Wewe ni laana. Laana gani?
laana, laana, laana na uchawi.
Which curse? Which curse? Oh, uchawi.
Laana na uchawi, uchawi.
Laana na uchawi.
Yeah, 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 yeah.
Sasa madhabahu yako nimeikamata. Madhabahu yako nimeikamata.
Mlifunga kipawa, mkafunga huduma, mkafunga nyota.
Mlifunga kipawa.
Oh, oh, oh. Kalichofanya kanaomba sana, kanafunga. Oh, oh, tulikuwa nataka tukamalize. Oh, oh.
Ulikuwa unataka kummaliza.
Tumefanya kanisa lakini tumezuilia watu kuja kanisani. Wachawi wa makutano sisi.
Nyinyi ni
Ulichukua michanga ya kanisa. Oh, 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 oh.
nyinyi ni wachawi wa wapi?
Makutano, makutano, makutano.
Wachawi wa makutano.
Oh, oh, oh.
Mumetangazia kanisa nini?
Tumeizuia, tumeizuia.
Mumeizuia.
Anatusumbua, anatusumbua huyu, huyu, huyu. Huyu ni mtumishi mkali huyu.
Sasa haya, sasa anza kufunga virago yako. Anza kufunga. Funga mizigo yako. Rudisha yeye nyuma, afunge mizigo. Funga mizigo yako. Funga yote. Funga mizigo yote. Funga kila kitu. Msimamishe. Afunge mizigo yake yote aende. Wachawi wa makutano, madhabahu yenu nimeikamata, nimeikausha.
Achilia kanisa, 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 tumeachilia kanisa, tumeachilia, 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 tumeachilia wote, walikuwa wengi, tukawatoa.
Achilia. Achilia kanisa. Achilia kanisa. Achilia. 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 Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Umeachilia maisha yake. Umeachilia washirika. Washirika wote. Ehe.
Oh, ameomba, ameomba, anafunga.
Sasa
Oh, lakini tulifunga, tulisema hata ataondoka.
nimesema
Oh, oh, oh.
achilia sasa washirika.
Tumeachilia, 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 tumeachilia wote, tumeachilia vyote, tumeachilia vyote, tumeachilia hata pesa, hata pesa tumeachilia, tumeachilia, tumeachilia.
Achilia washirika wote. Achilia fedha zake. Achilia biashara zake na pesa yake. Haya. Haya, laana na nataka kuongea na laana.
Oh, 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 oh.
Laana ametoka wapi? Laana ametoka wapi?
Baba mzazi, mzazi, baba mzazi,
Laana kwa mzazi alifanya nini ndio alaaniwe?
Alikataa dini, alikataa dini, alikataa dini ya Kiislamu.
Alikataa dini.
Oh, akasema, akasema huyu hawezi, hakuna popote ataenda, hata kama atafanya nini, maisha yake atahangaika, atahangaika mpaka vile atakubali kuwa Muislamu tena.
Kwa hivyo wakamulaani. Aya, sikia. Sikia. Aya, Biblia inasema laana bila sababu haimkamati. Sasa nimekamata madhabahu yako na sababu zako zote nimezivunja, na sasa umwachilie. Achilia yeye.
Nimeachilia, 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 nimeachilia,
Mwachilie. Achilia wewe laana. Mwachilie. Mwachilie. Haya, mko wangapi? Mko wangapi?
Achilia kabisa.
Nimeachilia, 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 nimeachilia.
Haya, mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Tetemeka na useme. Mko wangapi? Mko wangapi?
Watatu, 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 watatu.
Nani na nani na nani? Nani na nani?
Baba yake, baba yake huyo, baba yake, baba yake, na shangazi yake, na shangazi yake, oh, na nyanya yake alikufa.
Baba Haya, baba unataka nini na mtoto?
Oh.
Baba anataka nini?
Hataki kunisikia, hataki kunisikia huyu, hataki kunisikia, hataki kunisikia.
Utaki aende, hautaki
Na maombi yake yananiharibu, yananichoma. Alifanya msikiti ukaisha, alifanya msikiti wangu ukaisha, alifanya msikiti wangu ukaisha.
Alifanya msikiti ukaisha.
Huyu ni kisirani huyu, huyu ni kisirani. Nimejaribu mbinu zote ashindwe, lakini ni kisirani nukusi, anaomba mara kwa mara.
Sasa sikia, sikia wewe roho, Yesu amemkomboa.
Nimejaribu kufunga hata wasichana.
Yesu anamweka huru. Na Yesu akimkomboa hakuna laana inaweza ikasimama. Sasa ita nyanya yake. Nyanya yake ni nini anataka? Wewe nyanya, nini unataka? Nini unataka?
Nataka kumchukua huyu.
Kwa nini?
Nataka kumchukua huyu.
Unataka akufe?
Sitaki akae.
Ataishi. Ebu achilia maisha yake. Achilia kila kitu. Leave him. Leave him. Madhabahu yako yote nimeing'oa. Nimeivunja. Nimeiharibu. Katika jina la Yesu. Nimeing'oa na kuiharibu. Yes. Toa kila kitu.
Nimekubali.
Umekubali.
Nenda.
Enda kabisa.
Nimeenda. Nenda.
Na ubebe takataka yako yote.
Nimeenda. Narudi tena kwake. Nimeenda. Nimeenda.
Na ubebe takataka yako yote.
Nenda. Nimeenda.
Haya, watatu ni shangazi.
Nimeenda.
Shangazi anataka nini?
Oh. Oh.
Shangazi anataka nini? Shangazi nini anauliza mtoto wa wenyewe? Yes.
Oh, namuonea tu wivu.
Oh, ni wivu.
Wivu tu. Naona anaendelea na gari.
Kusanya vitu zako uende sasa. Kusanya vitu yako uende. Kusanya. Kusanya sasa. Kusanya sasa. Umechukua?
Nimemwachilia. Hata pesa zake alinipa nikafunga.
Umeachilia kila kitu.
Nikafunga sipate pesa.
Fungua sasa, fungua, fungua.
Pate pesa huyu. Oh, sipate pesa maana akipata pesa.
Fungua. Haya.
Oh, nyumbani watu wa kwao, watu wa kwao.
Fungua. Fungua pesa yake.
Mama yake atakuwa salama. Oh, nilifunga pesa.
Fungua.
Nilifunga pesa.
Sasa fungua.
Nilifunga pesa.
Sasa fungua.
Funga pesa.
Fungua.
Nasiachilia. Nasiachilia hizo.
Achilia, achilia zote.
Nasiachilia hizo. Nimesiachilia hizo.
Achilia zote.
Nimeziachilia, nimeziachilia. Ndio hizo, ndio hizo, chukua. Chukua hizo mamilioni na mabilioni. Chukua, chukua, chukua zote.
Umeachilia? Yes, nachukua.
Chukua zote.
Yes.
Chukua zote. Chukua zote.
Yes.
Chukua zote. Chukua zote.
Umeachilia?
Nimeachilia zote vyote.
Sasa.
Na nyumba utajenga kubwa.
Yes.
Nyumba utajenga kubwa.
Yes, atajenga.
Kwani alikuwa amemwaga matofali, akawa anataka kujenga. Hata nikachukua michanga ya matofali, nikaenda pia nikafunga. Hiyo nyumba nimeachilia. Nimeachilia.
Achilia.
Nimeachilia. Nimeachilia jenge. Nimeachilia jenge. Nimeachilia jenge. Vile niko na wivu. Alikuwa amepanga kujenga nyumba kubwa kwao. Oh, nikamuonea wivu. Na ndio maana nilifanya hizo vituko.
Inua mikono.
Nikafunga mambo na fedha.
Inua, inua, inua mikono.
Nimesiachilia zote. Nimeachilia hata nyumba.
Roho yote ya wivu iliyokukimbiza leo inavunjika. Roho yote ya wivu leo inavunjika katika jina la Yesu. Uchawi na laana haitasimama kinyume na maisha yako. Leo inavunjika. Leo inavunjika. Roho ya wivu imeshindwa. Inua mikono, mwambie Mungu, nitenganishe na wivu. Yes, wivu, achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Achilia vitu zake. Achilia hatima yake. Achilia future yake. Achilia njia zake zote. Mwachilie. Mwachilie. Mwachilie sasa. Katika jina la Yesu. Nguvu za mapepo.
Nikimwachilia ndakufa.
Hatakufa.
Ndakufa.
Yes.
Ndakufa nikimwachilia.
Yes, yes.
Nikimwachilia ndakufa.
Sikia. Inua mikono.
Nikimwachilia ndakufa.
Biblia inasema usimuache mchawi aishi. Mchawi anasema akimwachilia anakufa. Leo tunatangaza akufe katika jina la Yesu. Hatima yake uachilie katika jina la Yesu. Leo uachilie katika jina la Yesu. Leave him now katika jina la Yesu. Leave him now in the mighty name of Jesus. Yes. Sasa funga virago uende.
Oh, nimeenda.
Funga. Surrender now and go in the mighty name of Jesus. Wachawi hawatatutawala. Bwana Yesu asifiwe. Weka mic hapo. Ni mateso gani ulikuwa nayo kule?
Kule kwa Islamu.
Ulitoka kwa Waislamu?
I was a Muslim.
You are Muslim.
I was.
You are.
Yeah.
But now.
So niliokoka 2006. Nakumbuka 2006. Mwaka wa 2006. So baada ya kuokoka nilikuwa tu hapa Nairobi. Hapo ndio niliokokea. I'm from Bungoma. Na babangu nimezaliwa katika hiyo dini. So nimelelewa hapo. Nimekulia hapo.
Hakufurahi.
So wakati nimeokoka ndio hiyo mambo yakaanza.
Vita.
Kawa amenikataa. Kanitabiria mambo na kufa. But siku give up. So nakumbuka wakati nilikuwa town. Nikawa napita tu kwa street, ndugu mmoja akanikaribisha na nikaingia church. So nilipoingia church nilikuwa na miezi, sikuwa nimepitisha miezi 4. So nilipoingia church ukiwa unahubiri pale na ukasema ya kwamba watu wakuje wanisalimie, alafu niwaelezee baraka zao. So ulipofika kwangu kaniambia mimi ni mtumishi. So nilitoka na hiyo kitu nikawa nashangaa, sasa mimi ni mtumishi kwa wokovu niko na miezi 3 na maombi sijui wanaanza vipi. So chenye kilinisaidia nilikuwa na maombi yangu ilikuwa ni Psalms, kitabu cha Zaburi, ndio nilikuwa nikisoma mara kwa mara naomba na hiyo. So nikatoka hapo maisha ikakataa hapo Nairobi, nikarudi nyumbani. Nilikuwa naendesha tractor, nikatoka hapo nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakaa kaa, niliporudi
Sasa hebu tuambie mambo ya huko church iko.
Oh, kule church.
Nasikia wachawi wa hapo wameungana mikono kukumaliza.
Sasa mambo na church ya makutano. Nilipotoka nyumbani nikaenda Mombasa, nimetoka Mombasa 2017, 2016, 2015.
Ukakuja ukafungua kanisa.
Nikakuja nikafungua church ya kwanza Pipeline. Sasa nilipoanza hiyo ya makutano, tulianza kwa nyumba, tukawa watu kama 6 7. Mmoja akakimbia, nikaendelea na watu 5. Tukaa kwa nyumba mwezi mmoja. Tukapata kiduka, tulipoingia kwa duka tukakaa miezi 6, nikapata uwanja pale na tukajenga. So nadhani hawakufurahia kwa sababu ya hiyo, kwa sababu nilikuwa nasikia wakisema kwamba pale makutano hauwezi ukaenda pale, tunaenda tu unakaa tu kwa kipindi kifupi alafu unajenga mimi tunapata uwanja. Sasa walishangaa sana mimi nikiwa nimeingia tu hivi juzi na kanisa tumejenga, tumepata vyombo, kanisa inaendelea. So ilifika mahali hata kanisa ilikuwa inajaa viti tukawa tunakodisha. So ikafika mahali kanisa ikawa inapungua pungua, watu wanapungua pungua. So kuna ndugu mmoja ambaye nilikuwa nimekukuzia pale, amekuja tu kaa na hata kama miezi 7.
Tete.
So tayari ashafunja kanisa, kuna baadhi ya watu wametoka na
Piga magoti, wewe yako haitavunjwa na mtu. Hakuna mtu atavunja. Inua mikono tumuombee. Baba, katika jina la Yesu, kama vile amekuja kwa madhabahu kwa sababu ya hii kazi yako, hii kazi ninanenea baraka. Baba, kĩrĩa kĩhandĩtwo nĩwe gũtirĩ ngoma ingĩgĩtoria. Ambacho kimeanzishwa na wewe hakiwezi kikashindwa na kuzimu. Kuzimu haina nguvu juu ya hii huduma katika jina la Yesu. Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Sharif Joseph.
Okay. Haya. Sharif Joseph. Leo ninakumwagia mafuta ya kitume. Utakapoingia mahali pale, neema ya kitume ikakusimamishe. Neema ya kitume ikakupiganie. Mkono wa Bwana ukasimame juu yako.
Thank you, Jesus.
Hautashindwa tena na wachawi, hautashindwa tena na watu wabaya.
Hii huduma watakapokuwa wanataka iishe, ndivyo itakuwa inapata mabawa ya kupaa, itapaa na kupaa katika jina la Yesu.
Masakata la Sanda ya mazaka baba. Ralaba baba.
Madhabahu ya kinyumbani leo imevunjika katika jina la Yesu, na hii mafuta ikakupiganie na hii mafuta ikakutetee katika jina la Yesu.
Thank you, Lord. Asante Bwana. Asante Yesu.
Amen. Leta huyo.